Info Channel. Subscribe now.
Kama dawa his Papi Boy Voiceman, niko na mwamba DJ Mack, jamaa ambaye alitoa ngoma ya Dulla Makabila ambayo mnaijua nini inaitwa Niwe Kabila Gani mwaka 2016 hapa Mkasa.
Niwe kabila gani?
Jamaa anaanzia mwanzo mpaka mwisho. Bana, ilikuwaje?
Ujue katika maisha kuna kitu kinaitwa support, kusaidiana na umoja. Umeona? Kwa sababu mimi kabla ya kuanza kuimba kwanza nilikuwa DJ, na maana Msaga Sumu ngoma zake za zamani kibao sana nimempigia.
Yeah.
Hata kama nyimbo zote za Singeli ukisikia DJ Mack basi ndio mimi, hakuna mtu mwingine. Umeona? Kwa hiyo Dulla kipindi hiko, kwa sababu mimi kwetu kabisa nimezaliwa Kigogo Ruanga, lakini nilikuwa nimepanga kule kama Kagera.
Yeah.
Kwa hiyo kila siku alikuwa anakuja kushindaga nyumbani kwangu pale, tunapiga story na usiku tunatoka tunaenda kwenye mashow. Ananisikia vinavyoimba, mimi nikaja nikaifanya ile nyimbo, nikarekodi. Bahati nzuri nikafanya na video. Nyimbo nikaipush, nikapeleka YouTube, ilikuwa 2016. Nikapoteana naye kwa muda kama miezi mitano. Lakini sasa kila siku nikawa nasikia tetesi kwa watu. Bwana, mbona dogo kaudia nyimbo yako? Sasa mimi nakuja kushtuka nyimbo ishafika katika media kibao. Umeona tena nikawa tena sina nguvu. Umeona bwana? Ndio hivyo, ni kitu kilichotokea mpaka leo ndio imefikia hivyo.
Na mbona muda mwingi tangia 2016 hujasema mpaka hii leo ngoma imeenda imekuwa kubwa. Tatizo nini mpaka kuelezea watu wajue kama ngoma ni yako wewe?
Amna, ujue watu wanaelewa wengi sana, ambao kuna vipindi ambao nishaitwaga kwenye interview mbalimbali nikahojiwa na watu wakafuatilia kweli ule mlongo YouTube, wakajua ukweli ulipo, ila kwa sababu mimi sina management hapo, sina ule muongozo mzuri labda wa kipesa, ndio maana imefikia hivyo. Utakuta mimi labda nitaenda nitaongea maneno matupu, mtu anakuja kupewa hela bwana na mtu fulani, bwana huyo msimsikilize, achane naye, ipo hivyo.
Hivi mahusiano yako na Dulla sasa hivi yako vipi?
Yaani mahusiano yetu mimi na yule bwana sasa hivi ndio kama hivyo, utakalo kaba katoa kazi ananitumia, wa blaza bwana nisaidie bwana kushare hivyo, na ndio hivyo, ipo hivyo bwana, salamu bwana, vipi fresh imetoka, hamna kitu kingine ambacho tunachoongelea.
Hajawahi kukueleza kwamba ngoma nilichukua na nini au amekausha hivyo hivyo mzee Dulla?
Yaani yule hawezi kueleza na hata kuja kueleza, sababu ile nyimbo mpaka sasa hivi imeshafanya watu wengi sana mtaani wamepigana. Unajua kuna wengine wanasema yangu, wengine sio ya kwangu, si unajua vile. Na ndio maana hata mimi mwenyewe baada nilipopeleka nyimbo, kuna media fulani nilipopeleka nyimbo, nikaambia bwana hii nyimbo ishaenda, kwa hiyo tafuta nyimbo nyingine yoyote, njoo na mfumo kama huu, mradi watu waje kuamini kama nyimbo ya kwako. Ndio nikaimba nyimbo moja inaitwa Majina, nikataja majina wanawake, yani majina na sifa zao, ndio watu wakakuja kuamini kweli kitu ambacho nilichokitumia kule na huku ndio kikawa kile kile. Kwa hiyo ndio watu wengine wakaanza kuamini, ipo hivyo.
Umekuwa DJ muda mrefu, umefanya kazi na wasanii wa Singeli ambao sasa hivi washakuwa kwenye mainstream, wewe bado kidogo, yani wamekuzidi kiukweli, ambao wakina Dulla nani. Changamoto ipi? Unakwama wapi mzee baba DJ Mack Mtumbadi?
Yaani changamoto ndio hiyo tunavyosema kwamba ile michongo tu kupeana support, sababu unaweza kukuta mtu labda ulikuwa umemsaidia mwanzo mpaka afika sehemu fulani, lakini yeye ile sehemu alipofika anajua kabisa huyu mtu kama nikimweka hapa ana kizi, lakini yuko tayari akamtafute mtu mwingine, kwa sababu anahofia uwezo wangu niliokuwepo nao mimi, nikienda pale lazima nitafanyaje? Nitamfunika. Ndio ipo hivyo yani.
Unaonaje muziki wa Singeli unapoelekea? Tunaona kuna watu wanatoa ngoma zinafika mpaka Marekani, international zinafika zinasikilizwa kama Meja Kunta na nini. Unaonaje muziki wa Singeli unaenda katika mwelekeo ambao unatakiwa au vipi?
Muziki wa Singeli kiukweli ukisema unaenda kwenye mwelekeo ambao unatakiwa, mimi nitasema sio kweli, kwa sababu kuna watu sasa hivi wanavunja maadili ya muziki wa Singeli. Sasa hivi kuna mtu utakaa nyimbo utasikiza Singeli 10, lazima utasikia mbili zimetukana, wakati muziki wa zamani ulikuwa upo hivyo. Na hata Singeli ina utofauti na Singeli na kuna laza hiyo hiyo Singeli, lakini
Unadhani wasikilizaji wanapenda matusi au wasanii wanaamua kufanya hivyo tu?
kila ujue kila mtu anapenda kitu anachokisikia. Ujue kuna mtu mwingine akisikiza muziki wa laza ataona huyu anaimba nini? Sio lakini kuna mtu mwingine muziki wa wewe unaga hata Babalando ukuta mtu na boda boda mara anala hivi, sio unajua sasa ule muziki ndio ambao wanaimba wanaita muziki wa Singeli, yani Singeli, yani fujo hiyo. Yaani hiyo kama ndio una simu yako unaongea, ukisikia pikipiki inakuja hiyo iweke mfukoni, hiyo ndio muziki.
Kumekuwa kuna perception kwamba wanamuziki wa Singeli, muziki wa Singeli ni muziki wa vurugu, rabsha rabsha. Hili unaliweka vipi kama msanii na DJ wa muziki wa Singeli?
Huyo vurugu popote, hata sasa Bongo Flava akifanya show vurugu zinatokeaga. Ila Singeli tunakuwa tunajaribia baadhi ya wasanii wengine, utakuta mtu anaenda kwenye show anaimba huku anapanga mfukoni, anaenda kuwa anapigia simu watu, bwana njoeni, watu wanakuja kwa sasa huwezi kujua wale watu wanaokuja wanakuja vipi. Kuna mwingine anakuja na kupenda, kuna mwingine anakuja kuharibia nini ulichokuja ukifanya. Kwa hiyo ipo hivyo.
Wapo wasanii wa Singeli ambao wanafanya vizuri sasa hivi, kuna kina Meja Kunta, kuna Shoro. Nani ambaye unaona anafanya vizuri, anaitendea haki Singeli nani kwa upande wako wewe?
Kiukweli mimi miaka 100 tu atasimama Msaga Sumu kwenye Singeli.
Sio. Bana, huyu ni DJ Mack, jamaa ambaye amefanya DJ kwa muda mrefu kwenye muziki wa Singeli, lakini pia mkasa wake wa ngoma ile ya Dulla Makabila, nijue kabila nini, Ngoma ilikuwa Msela, anasema ilitoa mwaka 2016 na video iko YouTube. So kama uelewe nenda YouTube pale andika DJ Mack, ngoma utaiona ili mambo yaweze kwenda kuwa sawa. Bana, hii ni Gangana Info Channel. Tunatupia over here is Property Boy Kateranya Dabsari Kateranya Voiceman Mr. Habari wanayo, usijaribu nyumbani under 18.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.